Mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini mama? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama?
Eh?
Sema bonge. Ah, poa.
Sikiliza, fanyeni hivi. Anayepokea ni nani?
Basi.
Sisa.
Toa moja tu.
Naomba usimame pale.
Shika mkono.
Jamani, wote msio wakati anakabidhiwa wote. Ungesogea ili tunamkabidhi, atasogea huko atakabidhiwa. Nyinyi nataka muwe nyuma ya picha. Anayekabidhi ni huyu.
Ndio
Hapo juu pia. Samahani pita.
chote tu, chukua shuka, chukua nini. Ili bosi jepesi. Sambebesha na hili. Jepesi, jepesi. Wewe anabeba yeye au sio mkuu? Anabeba
Sawa, hii utamkabidhi tu hivi hivi.
Mbagala.
Hii utafungua kama chandarua au shuka.
Aje. Halo. Palestina eh? Ingia ndani.
Haya, anakabidhi. Pokea vizuri, toa mkono,
Ngoja
Ngoja kila mtu atapokea kimoja kimoja. Mpe mkono. Aha. Mwingine apokee.
Ngoja taratibu, ngoja.
Ehe. Kitu gani tena kingine? Sawa. Sawa, mkono. Kila
Hiyo jepesi.
Kiongozi, dada, hebu ligeuze vizuri koti hilo lionekane kama sawa sawa hapo hivi. Jimmy, Mike iko wapi?
Ila ni polisi bwana.
Alex. Mike iko wapi? Pita. Huku kwenu wanaongea nani? Okay, Jimmy, twende. Sasa.
Mimi naitwa Indo Mangomango, natokea Home Gym Mwenge. Hiki Ni kikundi cha michezo kutoka Home Gym. Leo tunatimiza miaka, kesho tunatimiza miaka 17 ya Home Gym na event. Kwa hiyo leo tumekuja kutoa misaada mbalimbali ambayo inamgusa mama mzazi. Kwa hiyo tumeleta vyandarua, tumeleta mashuka, tumeleta pamba, tumeleta sindano, tumeleta gloves. Kwa hiyo vyote hivi tumeshirikiana kuvitafuta na kampuni mbalimbali ikiwemo SAS, kampuni ikiwemo Diabetes Solo, ni makampuni mengi ambayo yamejitokeza kwa ajili ya kushirikiana na wanachama vile vile kununua hivyo vitu kwa ajili ya kutoa msaada.
Wakati kesho mnaadhimisha hiyo miaka 17, nini ambacho kama wito ungependa kuwasaidia kwa mama watoto?
Kila mwaka tunapofanya event huwa tunapenda kutembelea jamii. Mwaka jana na mwaka juzi tulienda kuona watoto yatima, kwa sasa hivi tumeguswa kumuona mzazi. Kwa event yetu lazima tuende kuona jamii. Ni jamii gani ambayo inatugusa, tuende kutoa misaada yetu. Kwa maana michezo kutoka Home Gym.
Nini wito wako kwa vikundi vingine?
Napenda wanapofanya event zozote wakumbuke kuna jamii ambayo wanahitaji msaada. Kuna watoto yatima, kuna kama hivi tumekuja hospitali. Kwa hiyo lazima wajue kwamba kuna misaada ambayo wanatoa kama vikundi vya jamii kusaidia sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji msaada.
Ni shughuli gani ambazo nyinyi mnazifanya?
Sisi huwa tunafanya michezo, ni kikundi cha michezo ambao tunafanya mazoezi yote ambayo yanamgusa binadamu, afanye mazoezi ya viungo kwa ajili ya afya zake.
Na kwa nini Palestina?
Na tumeamua kwa sababu tunatokea Mwenge, tumekuja Palestina, ni hospitali ambayo iko karibu, lakini baada ya miezi mitatu minne tunataka tutoke tena tuende Mwananyamala, tukwenda Muhimbili, kila sehemu ambayo labda tupite. Kwa sababu tumeanzia, kwa sababu tumetoka Mwenge, tulianza watoto yatima pale Meda ambayo iko Sinza, sasa hivi tumesogea kidogo, tumekuja hapa Palestina, ni hospitali ambayo iko jirani, baadaye tunatoka tutakwenda Mwananyamala. Sehemu zote tutagusa kila baada ya miezi 6 5 tunakwenda kutembelea.
Sogea. Sogea tena huko. Sogea, aha. Tazame mimi. Geuka kabisa. Yeah. Geuka nikuchome sindano.
Lazima kujitambulisha, tuambie wewe ni nani, alafu
Kwa jina naitwa Sister Beatrice Samia, ni administrator wa zamu wa shift ya night. Nashukuru kwa wageni waliokuja kwa ajili ya kutupa zawadi. Tunashukuru kwa upendo wao na waendelee.
Ndio nini vikundi vingine katika kuadhimisha siku kama hii?
Tunaadhimisha vikundi vingine na wao wajitolee kama walivyojitolea Home Gym kwa ajili ya kuja kuwasaidia wazazi na wagonjwa wengine wasiojiweza.
Mahitaji yakoje katika vitu ulivyopewa? Mahitaji yanatosha au vitu vinahitajika bado?
Mahitaji yanatosha, wakiendelea kuongeza tutafurahi kwa sababu wagonjwa wanaendelea kuongezeka.
Tuongelee kama mama na jinsi ambavyo wamekuja kwa ajili ya mama mjamzito, labda nini ambacho
Jina langu naitwa Anna Mai, natokea Home Gym Mwenge. Kama mama mwana mazoezi na kama mama anayehusika na jamii na familia, nimeguswa sana na kitendo cha kuja kutembelea wazazi, kuwahudumia, kwa sababu wazazi wengi wanapokuwa katika hali ya kujifungua, kupata watoto, wanakuwa na mahitaji mengi ya wamama. Kiongozi wetu alipoona kwamba tuwatembelee wazazi, tukaona ni vizuri tuweze kuchanga vitu mbalimbali, na sisi kama kina mama tunajua mahitaji ya wazazi, wamama wanahitaji nini. Hivyo tumemgusa mama katika kila hitaji lake la kujifungua na kumhudumia mtoto akiwa mchanga hata mpaka miezi 6. Tunashukuru sana uongozi wa hospitali hii kukubali na kutupokea. Pia tunamshukuru kiongozi wetu wa Home Gym jinsi anavyotuhamasisha mwaka hadi mwaka, miezi hadi miezi, kugusa nyanja mbalimbali, hasa huduma za hospitali na huduma za vituo vya watoto yatima. Mungu ambariki na Mungu abariki hospitali hii na uongozi pia.
Sasa yule mama.
Oh mama, oh mama, nani kama mama? Oh yeah, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima Kwa mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini mama? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Mama, mama. Nani kama mama? Mikono yako kwangu ni baraka. Nani kama mama? Mama yoyo. Nani kama mama?
Hello mama, hii ni kwako mama. Si, nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana. Ai, nakuombea upumzike salama. Tabia na heshima, busara na hekima, ai, ulinifundisha vyema, si, nakuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mamae, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia mamae.
Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala jadila, ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku, nawe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano.
Wajawazito na ambao ni watu wazima na ambao hawafanyi mazoezi.
Ninyi kama Home Gym Center mnashauri, mnatoa wito gani kwa gym nyingine au katika taasisi nyingine? Kama hivi mmetoa mchango wenu kwa mama wajawazito, ushirikiano wenu katika jamii, mnatoa wito gani sasa kwa watu wengine?
Tunaambia vikundi mbalimbali wajaribu kuguswa na swala kama tulivyoguswa sisi, washirikiane na ambao wanajua kama hawana misaada, kwa sababu ni vikundi wanaweza kuchanga wakapata hela zote, misaada yote kwenda kupeleka. Na watu ambao ni makampuni mbalimbali ambao nao yapo waguswe sehemu kama hizo kuja kutembelea hospitali, kuja kuangalia wagonjwa.
Pengine katika
Sio lazima wewe kumwangalia mgonjwa kama una mgonjwa wako tu, hapana. Hata kama una mgonjwa utakuja hospitali sababu waangalie wagonjwa.
Lakini mbali na michango ambayo mmeweza kuitoa, ushirikiano upi ambao mnaweza mkautoa, pengine kuwa karibu nao, kuwapa maneno ya kuwafariji labda, kwa sababu kuna watu wanakuwa na matatizo tofauti tofauti.
Yes, kuwa karibu nao, tunakaa karibu nao na kujua matatizo, kwa sababu kama ukai karibu na mgonjwa huwezi kujua matatizo ya mgonjwa. Ndio maana sisi kama mjini watu tunapenda sana kutembelea wagonjwa. Kwa hiyo baada ya kuona kuna tatizo katika hospitali ambazo vitu vingi wanakosa, ndio maana tunakuja kuamua kutembelea wagonjwa.
Na katika shughuli hii pengine mnashirikiana nani kwa mujibu sasa ni
Mjini tumeshirikiana na mashirika mbalimbali ikiwemo SAS Logistics na Dar Chainsaw, ndio tumeshirikiana nao kuja kutoa zawadi. Lakini katika event kubwa ambayo itafanyika kesho tumeshirikiana na kampuni mbalimbali ikiwemo Equity, ECG na mashirika mbalimbali zaidi ya 500 6 ambao wametusaidia kwa ajili ya kufanikisha event hii.
Event hiyo ya kesho ambayo unasema ni ikoje, labda tuelezee ipoje,
Event ni kubwa sana, tunafanyia Escape One, tutaanzia Mlimani City kukimbia na kutembea. Kwa hiyo tumealika vikundi mbalimbali vya gym zote Dar es Salaam na vikundi vya jogging club na watu wote ambao hawafanyi mazoezi tunahamasisha waje na watoto kuja kuangalia michezo ambayo itafanyika pale Escape One. Kuna michezo mingi ya watoto, kuna michezo mingi ambayo tufanye labda watu wazima ambao hawajui mazoezi. Kuna ushauri ambao tutatoa ushauri kwa nini ufanye mazoezi. Hamasa kubwa ni kwamba tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu, na ndio maana tunaenda kufanya Pweni ili watu wengi pale ni bure. Tunaalika watu wote waje Escape One bure kabisa, hakuna kiingilio chochote, waje waangalie michezo na waje wafanye mazoezi ya viungo.
na labda kwa msikilizaji ambaye anasikiliza hivi sasa, labda itaanza saa ngapi na kumalizika saa ngapi?
Inaanza saa 12 asubuhi na mpaka saa 12 jioni. Tutaanzia Mlimani City tukielekea Escape One. Tutapita pale, ukikata njia panda ya Coca-Cola kutakuwa na maji pale. Tunakunywa maji, afu tunakwenda Escape One. Tukifika pale tunafanya tena mazoezi, tutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washiriki ambao tutaangalia nane ambaye ameshiriki nizamu za mazoezi. Kwa hiyo kutakuwa na michezo mingi ambayo lazima tutoe zawadi. Dance watoto, michezo ya watoto, kuna zawadi nyingi tutatoa.
Mwitikio ukoje? Kina nani na watu gani ambao wamethibitisha mpaka hivi sasa kwamba watashiriki?
Karibu jogging zote na gym kama 3-4 zimeshakubali na watu wengi wameshaanza kunipigia simu ambao wamesoma kwenye magazeti. Kwa hiyo nategemea kesho watakuja watu wengi.
Mwalimu wenu pia huyu.
Ndio, ni mwalimu wangu wa gym na in fact tumetoka naye mbali sana. Mazoezi haya tumefanya naye kwa muda mrefu sana. So tunamsupport, tuko naye pamoja.
Na mbali na michango hii ambayo mmeitoa, labda pengine mnatoa wito gani kwa makampuni mengine kuonyesha ushirikiano kama huu ambao mmeonyesha nyinyi?
Kila kampuni, kama kampuni yote iliyokuwa ina uwezo, na naamini kampuni nyingi zina uwezo, ni vizuri kusaidia watu waliokuwa bado Mtanzania ambaye anahitaji, kwa sababu kwa vyovyote mtu, mimi ni Muislamu, mimi niko kwenye madhehebu ya Kiislamu, wanasema kuwa ukimsaidia mtu basi Mungu anakutizama mara mbili au mara tatu yake kuliko kile ulichokitoa. So nawaadhimisha binadamu yote, ni vizuri akiweza kumsaidia mtu kwa sababu Mungu atambariki zaidi.
Kampuni yako sasa inatarajia kufanya nini kikubwa pengine zaidi ya hili labda?
Kesho katika ile miaka 17 ya Home Gym, mimi pia ni one of the sponsors, na baada ya hapo of course tutaelekea na mwalimu wetu Bwana Andrew kutizama kama tulishaanza na mayatima, tumekuja sasa hivi ni hospitali, na hospitali labda ni Mwananyamala, ni hospitali tutafika mpaka Muhimbili na Ocean Road. Kwa hivyo hivyo ni miezi mitatu, miezi mitano, miezi miwili, kila wakati utakapofikia nadhani mtakuwa mtasikia progress yetu. Hili zoezi litaendelea na lishaendelea. Mwanzo lilikuwa liko kimya kimya, lakini sasa hivi tumeamua kulifanya kwenye public domain ili tuhamasishe makampuni mengine yasikae kimya na yasione aibu, yaanze kuingia na kusaidia jamii.
Tumeona ni Dar es Salaam tu tangia mmeanza kufanya hivi. Vipi, mmeshafikiria kwenda hata mikoani, baadhi ya mikoa jirani, kwa sababu watu wa vijijini ndio wanakuwa na changamoto zaidi?
Hapa Dar es Salaam ni kwa sababu leo ndio tumewaita, lakini kwenda vijijini kuanzia Tanga, Kahama, kama mimi najulikana kwa vitu kama hivi, kwenye kutoa misaada na michango ndio shughuli ya kwangu mimi. So Shinyanga, Kahama pamoja na Tanga nimejaribu kuziboresha zaidi kwa sababu kidogo na kujua zaidi.
Shukrani.
Sio kama marketing officer, namwakilisha mkurugenzi wangu ambaye ni member wa Home Gym. Hayupo, nimejaribu kuchukua majukumu yake, lakini nimwakilisha kuja kutoa zawadi katika hospitali ya Palestina.
Tuanze na Home Gym, mnashirikiana nao vipi?
Home Gym tumeshirikiana kwa mambo mbalimbali na si mara ya kwanza. Tumeshashirikiana katika mambo ya kusapotiana katika kama michezo, katika kusapotiana katika masuala ya kuwasaidia watoto yatima na wagonjwa kama vile
Tumeona mmetoa mchango baadhi ya vifaa kwa kina mama wajawazito ambao mmevitoa leo hii. Kwanza tuwape hongera, lakini vipi, vitu gani vingine ambavyo mnatarajia kuvifanya Dar Chainsaw?
Dacha so tumekuja kwa ajili ya proposal ya uongozi wa Home Gym baada ya kuplan mipango yao na kusapotiwa. Kwa hiyo tunategemea mtu yeyote atakayekuja kutoa wazo lake, na sisi tukiona kwamba tunaweza tunawajibika katika jamii, tutasapoti.
Home Gym tumeona ni inaishwa na vijana na watu kama nyie pia vile vile. Mmejifikiria nini labda pengine kuhakikisha kwamba inakuwa zaidi, inakuwa na wigo mpana zaidi?
Tutajaribu kukaa na uongozi wa Home Gym pengine kuweza kutoa mawazo yetu kuipanua zaidi, ikatembea katika rika mbalimbali na umri tofauti tofauti, na kuweza kushiriki hasa kuliko katika hali ya kitaalamu zaidi ya mazoezi na michezo.
Unatoa wito gani kwa makampuni mengine?
Natoa ushauri kwamba kwa makampuni mengine wajaribu kuangalia mawazo ya watu mbalimbali, hasa wadau wa michezo wanapokuwa na shauri kwamba wanapokuwa na shawishi kwa ajili ya kusapoti michezo, kusapoti afya, kusapoti hali za kiuchumi za wananchi. Nadhani tu kwamba Tanzania tuna wadau mbalimbali. Kwa mdau akitoka na wazo, jaribu kufikiria kama kampuni na ujaribu kusapoti, ni mojawapo kuendeleza maendeleo ya taifa letu.
Sawa sawa.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu Alinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu,